Maswali yalikuwa ni mengi sana. Baada ya kuweza kukusimulia habari za ushetani, wengi waliniuliza, sasa kuna watu ambao wanaabudu katika kanisa la shetani. Je, hao watu ambao ni wafuasi wa shetani huwa wanachokiabudu hasa ni nini? Nikasema hapana, siku ya leo ni siku nzuri ambayo mimi na wewe tutakutana hapa niweze kukusimulia kiuzuri zaidi kuhusiana na kanisa la shetani. Siku ya leo tutaweza kufahamu jinsi gani wafuasi wa shetani wanavyoweza kumwabudu, na hili kanisa la shetani hasa ni kanisa gani. Lakini nikarudi nyuma kidogo, nikakumbuka huko Nigeria kuna kitu kiliwahi kutokea kuhusiana na habari hizi hizi za ushetani. Wakati huo huo tukijikumbusha kuwa Nigeria ni moja kati ya nchi inayopatikana katika bara la Afrika ambayo ina watu wengi sana. Nakumbuka huko Nigeria kuna kesi iliwahi kutokea mahakama kuu ya nchini Nigeria inayopatikana sehemu inayoitwa Umuahia, jimbo la Abia. Kwa miaka hivi karibuni iliweza kumwachia huru mwanzilishi wa kanisa la shetani, ambapo mwanzilishi huyo alikuwa anashikiliwa yeye pamoja na wenzake 17 walikuwa wanashikiliwa na polisi kutokana na vurugu zilizofanyika katika eneo moja huko nchini Nigeria ambalo linafahamika kama Ebem. Wanakijiji haikuwa rahisi kuweza kumkubali jamaa na kile ambacho anaweza kukifanya. Waliingia kanisani wakaharibu sana mali za kanisa lake. Unajua ishu gani ilikuwepo? Ni kuhusiana na hii ishu ya ushetani. Hii ishu ambayo watu wanamiliki makanisa lakini kanisa hilo linaabudiwa kwa misingi ya kiimani za kishetani. Hapana, nikasema siku ya leo kwa haya yote ambayo yanatokea katika mfululizo wa miaka mingi, nikasema hapana, wacha nikusimulie kanisa la shetani ni nini hasa. Hii habari ya ushetani haijaanza leo, jana, juzi wala mtondogoo. Kanisa la shetani lilianzishwa April 30 ya mwaka 1966 na mtu aliyekuwa anaitwa Anthony Szandor LaVey huko San Francisco nchini Marekani. Kwa mujibu wa mtandao wa kanisa hilo, LaVey alikuwa ni fundi seremala. Ilikuwaje mpaka akajihusisha na kujiingiza huko katika habari za Church of Satan ambalo wengi wanalifahamu kwa namba 666, ikiwa kama uwakilishi ama moja kati ya alama ambayo pia inawawakilisha. Kwa waumini ambao wanamwabudu shetani lakini wanamuona kama ni mfano wa mtu aliye mwema sana, sasa wao wanasimama kama kielelezo cha kiburi, uhuru na kujitosheleza, sifa ambazo wengine huziita kuwa ni sifa mbaya. Wao wafuasi wa shetani wanaamini kwamba mtu kwa akili yake ndiye anayelilia miungu yote. Yeyote anayeabudu miungu hiyo wanamwabudu aliyeweza kuiumba. Wanamuona kama mfano wa kile ambacho shetani wanayemwabudu anakitaka. Anakuwa ni kama kiumbe anayejali haki za binadamu, anayejali haki za kiumbe hai yoyote yule. Sasa tukirejea katika historia ya kanisa la shetani, unaambiwa tangu mwaka 1950 waliokuwa wanaunga mkono dhana ya LaVey wamekuwa wakimwendea na kujiunga naye kwenye jumba hilo ambalo ni jumba jeusi huko San Francisco na kujihusisha na imani hizo za kishetani, ambapo majaribio ya kwanza kabisa ya LaVey juu ya roho ya giza iliweza kukimbilia na kujiegemezea kwenye utumiaji wa mkufu mweusi sana na mwekundu. Mkufu huo uliokuwa na picha ya popo. Sasa pia kuna watu wengine wakahusisha popo na ushetani, lakini huyu mwamba aliweza kumweka popo katika sehemu moja ya kuweza kuabudia. Katika mikufu ambayo walikuwa wanaitukuza, mikufu ambayo walikuwa wanaitumia, kulikuwa kuna picha ya popo, lakini mikufu hiyo ilikuwa ni mikufu miekundu ama mikufu mieusi. Kiukweli haikuwa rahisi kuweza kueneza ushetani, lakini baadaye ukaweza kuenea, ukaenea tena na tena na tena, ambapo kanisa hilo ambalo linafahamika kama Satan Church Ama kanisa la Shetani. LaVey alianza kazi ya uchawi na nguvu ya giza, baadaye akawafanya watu wengi waweze kumwamini. Akifanya kazi kwa kutangaza kutoa zawadi za bure, alitoa pesa, mapenzi ya kujifurahisha na kuua watu kwa imani ambazo zilikuwa sio imani za kawaida, na kukabiliana na maadui zake, ikawa ndiyo chanzo cha yeye kuweza kufahamika ulimwenguni kote. Ndani ya mwaka mmoja na nusu kanisa la Shetani liliweza kuanzishwa, huku kukiwa na tetesi kubwa tatu kuhusu kanisa hilo. Ya kwanza kuhusu ndoa iliyofungwa kati ya mwandishi maarufu Johnny Raymond na Judith Case, binti wa aliyekuwa mwanasheria maarufu sana wakati huo. Wote walikuwa wafuasi wa kanisa hilo. Walialikwa na kiongozi wa kanisa hilo ambaye alikuwa ni huyu LaVey kuweza kujiunga nao kwa jina la Shetani. Vyombo vingi vya habari huko nchini Marekani vikiwemo Ulaya vilimtaka mwandishi huyo kuwawakilisha na kuandika kuhusu ndoa hiyo na sifa zake. Kanisa la Shetani na viwango vya kimamlaka vikaweza kujitangaza dunia nzima, watu wengi wakaweza kulifahamu na kujua nini hasa wanachokiabudu. Je, sasa katika viwango vya mamlaka wana mamlaka gani? Mwanachama aliyeandikishwa, kulikuwa kuna mwanachama wa kawaida, yani mwanachama wa daraja la kwanza, kulikuwa kuna mchawi ambaye huyu ni daraja la pili, lakini kulikuwa kuna padri mwanaume ama mwanamke ambaye alikuwa ni daraja la tatu, lakini daraja la nne alikuwa ni mwalimu. Jambo la kwanza kubwa ni uasi dhidi ya Ukristo, ndilo lengo lao kubwa sana ambalo walikuwa wametarajia kuweza kulifikisha duniani na ulimwenguni. Sasa utakuwa unajiuliza kwamba sawa, lengo lao kubwa ni kumpinga Kristo na kuweka uasi dhidi ya Kristo. Je, wanakanusha madhabahu ya mwanamke uchi? Wao walikuwa wanakanusha madhabahu ya mwanamke wakiwa uchi na kuimba kwa siri. Utupu ulikuwa jambo la kawaida na wanasoma sala ya Bwana kutoka mwisho. Maji matakatifu wanayoweka yametiwa najisi kwa kitu kitokanacho na uso wa mwanamke. Chakula cha Bwana wanachokula kinaenda na pombe kali aina ya whisky badala ya damu ya Yesu Kristo. Wanaita majina ya miungu badala ya Mungu wa Kristo. Jambo la pili lilikuwa wakati wa ubatizo wa binti wa LaVey kwa njia ya kishetani. Anthony Szaszian LaVey, Lasiko, Henry Bino Fan Omoro Omoro. Badala ya kumtumbukiza mtoto ndani ya maji, anachokifanya ni kukaa mlangoni mwa madhabahu na vitu anuwai vya kula. Pia alivaa picha ya shetani kichwani mwake na kusoma maneno ya kumtukuza na kumwomba msaada shetani aweze kuwasaidia. Wengi wao wakaweza kumwabudu shetani. Jambo la kushangaza ni kwamba watu wengi walioenda katika kanisa hili hawakumwabudu shetani, hawakuamini Mungu yoyote yule. Kwa sababu wanaopinga Ukristo, inawezekana ulitegemea kuona hawasherehekei kuzaliwa kwake, lakini hilo likaja kuwa ni tofauti. Ikawa ni mshangao mkubwa sana kuona kuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambapo imani yao ni kwamba Wakristo wamechukua muda kusherehekea. Sherehe za Christmas ni njia ya kujipendekeza ambayo ni moja ya malengo yao makuu, kwamba wajipendekeze, wataisherehekea, lakini lengo lao wanalijua wenyewe. Kwa sasa tunafurahia maisha na tuko pamoja na wapendwa wetu, ndiyo kauli mbiu ambayo wao wanaizungumza. Kama ilivyo kwenye wavuti wa ulimwengu, kanisa la shetani halina kanisa, kwa sababu linapinga kanuni kwamba kila mmoja wetu hutumia maisha yake. Mbali na nyumba yake iliyotumika kuanzisha kanisa, walikuwa wamewahi kuwa na matawi ya kanisa lao sehemu nyingi sana, lakini waliweza kufukuzwa kutokana na dhana ya kwamba makanisa hayo hayafai. Mkuu wa kanisa aliondoka nyumbani kwa LaVey huko San Francisco na sasa yuko New York City. Hawakuruhusu mtu yoyote aweze kutembelea hapo. Jambo muhimu la kwanza kwao, wao wanafurahia sherehe. Inawezekana mpaka sasa ukawa unajiuliza maswali mengi sana kwamba nini moja kati ya masharti yao, kwa sababu watu wengi wanasema kanisa la shetani ama watu wanaomwabudu shetani wana masharti mengi sana katika maisha yao ya kiushetani.
Moja, kama mgeni amekuudhi, mtendee vile ambavyo wewe ungependa kutendewa. Usishiriki mapenzi kama mtu unayetaka kushiriki naye hajaonesha dalili ya uhitaji wa mapenzi kutoka kwako ama hataki kushiriki mapenzi na wewe. Lakini moja kati ya kanuni yao, usiwadhuru watoto. Usiue wanyama isipokuwa kama ni kwa ajili ya kitoweo ama anataka kukudhuru, basi wewe muue. Usipigane na yoyote, lakini unaweza kumsambaratisha mtu ambaye anaingilia mapambano yako baada ya kutolewa kwa onyo. Vitu vinavyochukuliwa kuwa ni dhambi na kanisa hilo ni pamoja na ujinga, ubinafsi, kujidanganya. Kanisa linapinga matumizi ya biashara na madawa ya kulevya. Inaaminika kwamba mshirika yoyote yule wa kanisa hili anayekiuka sheria ya dawa za kulevya nchini mwake anajiua. Mwanachama mpya analipa karibu dola za Kimarekani 200 kuweza kujiunga. Hii inategemea jinsi mtu huyo anavyoweza kujibu maswali. Wakati mwingine anaweza hata kumaliza wanachama wao. Hiyo ni moja kati ya historia ndogo tu kuhusiana na historia ya kanisa la Shetani. Karibu sana siku ya leo, kidogo nimeweza kukufahamisha machache kuhusiana na nini historia hasa ya hili kanisa la Shetani ambalo linafahamika kama Satan Church. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.